Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Tunataka nyie muwe kimbilio la wajasiriamali pamoja na wakulima. Wajasiriamali ndio wale wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakati, wafanyabiashara wakubwa. Tukiongeza na kundi la wakulima, tunatamani sana tuone wote wakikimbilia Mwanga Hakika Bank ili kupata huduma. Kwa hiyo muendelee kuhakikisha kwamba mnakuza mifumo yenu ili mfanye vizuri kwenye hilo. Tunataka wateja hawa watakaokuja na nyie pia mje na bidhaa vivutio zitakazowavuta hawa makundi yote haya kuja kwenu. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameeleza vizuri. Tumehamasisha kilimo nchini. Tuna mazao mengi ya kibiashara na ya chakula. Tunataka tulime zaidi, tupate chakula kingi, lakini tulime zaidi watu waweze kuuza, na tumeshatafuta mifumo ya masoko, lakini wanakosa mitaji midogo dogo ya kuanzisha mashamba na kulihudumia zao lenyewe ili tufike mahali pazuri. Tunaamini kwa uanzishwaji wa benki hii malengo yetu sasa yanafikia hatua mzuri. La pili, mjitahidi sana kufanya mapitio ya riba zenu. Punguzeni riba. Punguze riba. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amelisema hili mara kadhaa, nanyi pia liendelee kulichukua na mzingatie namna mzuri ya kuweza kuona viwango vile vipungue, iwe ndio kivutio ambacho nimekisema kwa wateja wetu. Mkifanya hilo, shughuli za biashara na shughuli nyingine zitafanikiwa sana. Tatu, ongezeni ubunifu. Sina mashaka na nyie. Kama benki na mwaka mmoja mna matawi 7 na mna mtaji nilioutaja hapa, nyie ni wabunifu. Ongezeni tu ubunifu. Tunataka mtengeneze faida za kutosha, muongeze amana zenu za benki na kutoa gawio kwa wanahisa, ili wanahisa wengine wanaoweza kushawishika kuingia waje kuomba kujiunga. Lakini pia punguzeni gharama za tozo. Ile orodha ile ya tozo zile, basi nyingine zipunguzwe punguzwe. Tuna huduma nyingi za kibenki. Kwa hiyo mkishafanya hilo, sisi ndio wateja wenu nambari moja. Sisi tunataka isiwe kikwazo kwa wateja kuja kujiunga na benki yetu. Tano, tunatamani sana msogeze huduma hizi kwa wananchi. Hapa ni makao makuu ya nchi. Basi angalau twende Mpwapwa, Kongwa kwa Mheshimiwa Spika, Kondoa, Bahi, Chemba, huko vijijini pembezoni. Ona namna ya kuanza pia kupeleka huduma kule. Unaweza kuwa na ATM yenu huko, huduma zinatolewa huko, ili wananchi wasitembee umbali mrefu kuja kuwafata hapa. Hiyo ndio mifumo ya kisasa. Kwa moja kati ya kazi ambayo najua mtaifanya kwa ubunifu wenu ni kupanua wigo kuwafuata wananchi pembezoni mwa maeneo haya ya hapa, na baadaye mtakapokwenda matawini huko mtafanya hivyo hivyo.
Benki hii imejipanga sawasawa katika kuwahudumia wananchi wetu popote pale walipo. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, kutokana na mafanikio ambayo mmeyafikia ya kutoa mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 38.9 na kuwafikia wateja zaidi ya 100,000, mafanikio haya ya muda mfupi yanaonyesha jinsi benki yenu ilivyodhamiria kufikia Watanzania wengi, Na kutatua changamoto zilizoko za upatikanaji wa mikopo ili kukuza biashara za Watanzania walio wengi, hususan wanawake na vijana, ili kuondoa umaskini na kukuza ajira katika sekta binafsi. Kwa kuwa Benki ya Mwanga Hakika inatoa mikopo kwa wananchi, tunategemea kuwa kupitia mikopo hiyo itachangia katika kukuza ukuaji wa sekta mbalimbali za kiuchumi na hivyo kuliwezesha taifa kutimiza azima ya serikali ya kujenga Tanzania mpya ya viwanda.
Tunawaalika msaidie shughuli za kilimo, kilimo cha kulima chenyewe. Kwa mfano alizeti ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua kampeni kule Singida, ina mambo mengi ambayo tunahitaji benki tushike mkono. Tunahitaji shughuli za trading katika mambo ya kilimo, uuzaji wa bidhaa za kilimo sehemu mbalimbali, ununuzi wa agrochemicals, mbolea na viuatilifu. Tunahitaji sana mabenki yasimame na sisi bega kwa bega katika swala hilo. Tunahitaji sana mabenki yatusaidie katika masuala ya agro processing, watu ambao wanataka kuwekeza viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao ya kilimo na vile vile agrochemicals kwa ajili ya viuatilifu na kwa ajili ya mbolea. Na mimi kama waziri wa kilimo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naahidi nitajitahidi sana kufanya kazi karibu sana na benki hii kwa sababu tunawahitaji sana katika sekta ya kilimo.
Tukumbuke miaka miwili tu iliyopita benki hizi zote tatu zilikuwa zinatishiwa kufungiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa kukosa mtaji wa bilioni 2. Lakini walipoungana tayari umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, wakawa kwenye levo ya mtaji wa bilioni 5. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja, ukiwa katika levo ya benki za biashara, maana yake unatakiwa uwe na mtaji wa shilingi bilioni 15. Benki hii ya Mwanga Hakika hii leo tunavyoongea wamevuka mtaji huu wa bilioni 15. Naomba tuwapongeze. Kwa hiyo kuanzia leo, mwenyekiti, njoo niombe leseni ya benki ya biashara, nitakupa.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 11 88 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.